Tushakubaliana na naomba muwe mnakumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu, huu ni mwezi wa pili, ni tarehe ya kwanza, maana yake ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Na tunaendelea kujifunza, na kadri siku zinavyokwenda tunapaswa kuendelea kujifunza vitu vingi na vitu mbalimbali. Sema amina. Sema amina. Ngoja nisome kidogo kwenye kitabu hiki. Kama nilivyosema, mwaka huu tutakuwa na tukio kubwa sana. Tumeruhusiwa na mchungaji kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, kwa maana ya Jumapili, tutakuwa tunahudumu wenyewe sawa sana mwongozo wetu. Makofi yanatosha kweli? Kwa tutaangalia vigezo na nidhamu ili ukisimama pale wewe unafanana na tabia yako. Hatutasimamisha kila mtu. Kwa kuanzia leo tunaendelea kuchuja. Fulani anatufaa, fulani anatufaa, fulani anatufaa. Kwa hiyo jipange, soma neno, jifunze, hudhuria ibada, shiriki vitu vyote vinavyohusiana nini na CWI. Sasa ngoja nisome kidogo juu ya ubaya wa dhambi. Mimi sitaimba ila nitasoma kama ngonjera, alafu baadaye nitafundisha somo la kijana na utandawazi. Na humo ndani ya hilo somo tutajua faida na hasara za nini?
Za utandawazi.
Za utandawazi. Tutajua ulitokea wapi, imekuwa kuwaje, je, tuuogope utandawazi au tufanyeje?
Tuogope.
Dhambi hakika ni mbaya, ndugu yangu, nakwambia. Imeuleta ubaya toka ilipoingia. Dunia leo ni mbaya, dhambi imesababisha. Ni kweli dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Kifo imesababisha cha kiroho na kimwili. Ukweli huu watisha, kifo kinatukabili. Ndugu zetu wanaisha, ni dhambi ndiyo asili. Ni kweli dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Hofu imesababisha kwa wanadamu, sikia. Kila kitu kinatisha, furaha imeondoa. Shetani katufikisha hapa tulipofikia. Ni kweli dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Ni sababu ya aibu dhambi hii inakwambia. Adamu kwayo aibu majani alivalia. Eva naye kwa aibu majani yakawa nguo. Ni kweli dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Laana iliingia dhambi ilipoingia. Wanadamu wanalia, dunia nayo yalia. Shetani afurahia kutuona tunalia. Ni kweli dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Ilitutenga na Mungu dhambi ilipoingia. Iliuondoa uungu Mungu aliotupatia. Shetani kawa ni Mungu, dunia kuichezea. Ni kweli dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Bila jasho hutakula, Adamu aliambiwa. Jasho latupa chakula, mwanzo haikuwa hivi. Bila hivyo hutakula yote matunda ya dhambi. Ni kweli dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Upweke ukatokea Mungu alipoondoka. Ukiwa ukatawala, watu wakihangaika. Majonzi yasiyokoma kwa wanadamu hakika. Ni kweli dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Lawama ikaingia Adamu kwenda kwa Eva, Eva akamtupia nyoka aliyewatenda. Walishindwa nyenyekea, uovu ukatawala. Ni kweli dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Ni sababu ya wagonjwa dhambi hii, dhambi ni mbaya nasema. Watu wengi ni wagonjwa imetunyima uzima. Usishangae kuumwa, tatizo ni hii dhambi. Ni kweli dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Mavumbini utarudi, Adamu aliambiwa. Udongoni utarudi, kifo kikaruhusiwa. Hata wewe utarudi, tamko lilitolewa. Ni kweli dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Kamati inasimama, ujumbe nimefikisha. Unatisha kuusema, unakatili maisha. Kwa Mungu wewe simama, kusalimisha maisha. Ni kweli dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Swali, nini umegundua kuhusu dhambi? Nyosha mkono jibu. Nini umegundua kuhusu dhambi? Kwa sauti. Anasema ubaya wa dhambi. Naam? Aliyesikia nisaidie.
Kwa anasa za dunia.
Haya. Ya pili, dhambi imesababisha nini katika maisha ya mwanadamu? Hapa yako mengi. Sauti, wewe unasema kwa sauti. Nini? Kifo, magonjwa, aibu,
Kula kwa jasho,
kula kwa jasho, kilio,
Mauti.
Sauti saa toi, eh? Sauti, simama. Hivi nyie hamna sauti? Mimi mwenyewe hapa simsikii. Sijajua mnanisaidiaje. Nyingine?
Aibu.
Aibu, aibu ishatajwa, eh? Lakini kwa ujumla dhambi imesababisha mambo mengi. Na katika hayo mambo mengi mbaya ni nini? Ni dhambi. Ili kujiponya na dhambi, tumeimba hapa. Nini unatakiwa ufanye?
Kusalimisha maisha kwa Mungu.
Yakabidhi maisha yako kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa dhambi ni nini? Mbaya. Sasa tutajifunza somo lililosema utandawazi. Ulimwengu wa utandawazi na vijana wa Kikristo. Haya mambo nimeandika kwenye hiki kitabu. Ulimwengu wa utandawazi na vijana wa nini? Wa Kikristo. Tusome wote. Manake nazungumza, sizungumzi vijana wengine, lakini tunazungumza na vijana wa nini? Wa Kikristo. Mmojawapo ukiwa wewe. Yes, mmojawapo ukiwa wewe, nazungumza na wewe kuhusu utandawazi. Sasa kwa kuwa nyinyi ni wasomi, nini maana ya utandawazi? Kuanzia hapo. Sauti, hebu tupe sauti, eh?
Utandawazi ni kuifanya dunia kama
Yeye anasema utandawazi ni kuifanya dunia kama kijiji. Makofi kwake. Mwingine? Mwingine? Shuleni si mnajifunza utandawazi? Nijibu sahihi. Vitu gani vinahusisha utandawazi? Sawa. Kuifanya dunia kwa kijiji. Vitu gani vinahusiana na utandawazi? Nyosha mkono jibu. Sauti. Anasema simu ndiyo ya kwanza.
Kompyuta.
Simama.
Kompyuta.
Kompyuta, eh? Game. Sawa, anasema game. Television. Radio.
Kuna kitu naona hamkitaji. Kingine mmeishia hivyo. Internet je? Mnaviandika internet ipo haipo? Sauti ipo haipo?
Instagram,
Sasa hivi vyote vinahusisha nini? Utandawazi. Ni pamoja hata majarida yanaweza akasaidia kwenye nini? Kwenye utandawazi. Lakini vitu vingi vya electronics ndio vinapeleka sana habari za nini? Za utandawazi. Lakini hamjazungumza habari za Facebook, habari za TikTok,
TikTok, VPN, Instagram,
vyote haya vyote hivyo, Tango na vitu vingine vyote, mtandao wa X, vyote hivyo viko kwenye nini?
WhatsApp, WhatsApp, Facebook,
Kwenye utandawazi, kukifanya au kuifanya dunia kuwa kijiji.
AI,
Habari za Marekani zinazofanyika sasa hivi unaweza ukaziona.
Kiswaswadu,
Sema amina. Sasa kwenye hii utandawazi kuna faida na nini?
hasara,
Naomba mwe mnanijibu, kuna faida na nini?
hasara,
Na watoto wengi, vijana wengi wameharibiwa na nini? Na utandawazi.
utandawazi,
Vitu vingi ambavyo tunaiga vinatoka kwenye nini?
utandawazi.
Mtu aliona
Na yeye akaiga,
labda mwanamuziki fulani amefanya au amevaa, na yeye anafanya nini?
naye amevaa kaenda kununua.
Na yeye anavaa.
Tonale maneno
Uliona gauni la aina fulani na unakuja kufanya nini? Kulivaa. Sasa utandawazi una faida nyingi na utandawazi una hasara kubwa pia.
una hasara
Kwa ni wewe namna ya kutumia nini utandawazi, na ndicho ambacho tunatakiwa kujifunza, kujua namna ya kutumia utandawazi. Ulimwengu wa sasa unabadilika kwa kasi na teknolojia nayo inakuwa kwa nini? Kwa kasi, na uharibifu nao unakuwa kwa nini?
kwa kasi, kwa kasi.
Kwa kasi. Lakini tunatakiwa tubakie kuwa tumeokoka pamoja na uharibifu mkubwa. Hatupasi kuharibika pamoja na nini? Na dunia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haya. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Lakini huu utandawazi umesaidia mawasiliano. Leo naweza nikawasiliana na mtu aliyeko Marekani kwa simu, kwa kupiga au kwa WhatsApp, kwa Facebook, kwa internet, kwa
Instagram, Insta,
mtandao wa X, TikTok, yani vitu vyote naweza nikawasiliana na nani? Na mtu. Telegram, vyote hivyo.
mtandao wa internet.
Lakini baada ya mitandao kuja, kuna mifumo mingine ikafa. Kwa mfano, kuandikiana barua, uandike barua uipeleke posta, hiyo hali imepungua kwa kiasi.
Kabisa.
Kikubwa.
Watu wanaandikiana barua kwa nini?
Kwa
Kwa WhatsApp, wanamaliza. Wanaweza wakafanya vikao, mmoja yuko Mbeya, mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Dodoma, mwingine Mwanza.
Dodoma.
Wanafanya mkutano wanaita Zoom. Wote wanakuwa wanaonana, wanazungumza, wanakubaliana, maisha yanaenda. Kwa hiyo utandawazi una faida lakini pia una nini?
na hasara.
Una hasara. Sasa sisi watoto tuliookoka tunatakiwa tujue faida zake na hasara zake ili tuwe salama. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Pia utandawazi umefungua fursa nyingi, ili mradi ukienda nao vizuri, umefungua fursa Kuna watu kwenye mitandao ya kijamii wanafanya biashara, unashangaa ametuma magauni, suruali, simu, vifaa mbalimbali, wanatumia mitandao ya nini?
Nyingi. Matisheti, internet,
Ya kijamii.
Sasa huyu hatuwezi tukasema anautumia mtandao vibaya, kwa sababu kwake unamletea nini? Faida.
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 Kuna wanafunzi wanatumia mitandao ya kijamii kwa kugugo majibu ili wajibu nini?
Ndiyo.
Maswali
Mtihani.
Maswali.
au wajifunze kitu. Manake huyu hautumii mtandao vibaya.
Vibaya.
Umeona faida?
Ndiyo.
Sema amina.
Amina.
Sasa shida itatokea, tutakuja kuisema kwa sababu nitafundisha hiki kitabu vizuri ili ujue, na kama ukiamua kukipata mwambie mzazi wako akununulie, wewe unasoma nyumbani kwenu.
Kitakidu.
Haya, kwa kwenye hiki kitabu tutachunguza masuala mbalimbali yanayohusiana na nini? Na maisha ya utandawazi.
Utandawazi.
Na kadri tunavyozidi kwenda ndivyo tunavyoungamanishwa na utandawazi zaidi kuliko tulikotoka. Sasa hivi ukienda kuna sehemu zingine kazini, ili wajue umefika saa ngapi, huandiki kwenye kitabu, ila unakuta kuna kanani wamekaweka hapa, yaani wewe ukawadanganya.
Wanaangalia
Kama umeingia saa 4, ukibonyeza inasema tu huyu mtu ameingia kazini saa ngapi?
saa 4.
Saa 4. Kwa mwisho wa mwezi wanaanza kuangalia mahudhurio yako kazini. Nyie si mnawadanganyaga walimu, ticha niliwahi, niliwahi. Wakikaweka hapo ndio utakapojua wanafunzi wanaowahi shuleni ni wakina nani na wachelewaji ni wakina nani.
Nani?
Nani kaingia darasani na nani hajaingia darasani. Kwa sababu mimi mzazi nikienda naambia tu hebu nionyeshe. Ananifungulia, huyu bwana anaitwa Elisha. Alikuja darasani tarehe 1, tarehe 8, tarehe 12. Sasa alikuwa mimi naenda kila siku shule. Sasa waje kuweka, na mimi nataka nishauri serikali na kule watuwekee ili tukutane na nani?
Wote washateswa.
Na watoro. Tuwajue. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tujue kwa shuleni anaenda, wengine anataka aende shule, anaenda chini. Yaani wakakaweka. Yaani shule utaenda. Kwa sababu ukweli utafanya nini? Utajulikana. Na uweze kumdanganya mzazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sema utandawazi
Utandawazi
una faida.
Utandawazi.
na hasara.
Sema una faida
Una faida
na hasara zake.
na hasara zake.
Usipende kuwaiwai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ndio maana nikaimba lile shairi, nikasoma lile shairi nasema kweli dhambi ni nini? Ni mbaya.
Baya.
Ndani ya utandawazi kuna mambo mengine mabaya yameingia, na ndio mengi.
Ndiyo.
Na ndio mengi.
Mengi.
Na watoto wengi wanapenda kushika nini? Simu za wazazi, na wengine mnazo.
Si.
Ndiyo.
Tulishawakataza msije nazo kanisani.
Hapana, hatuna.
Mtu anakuja nao kanisani, wanakaa pale wamekusanyika kundi. Sasa ukiwaangalia kwa mbali, yaani mtu anaangalia kwa mbali, sio karibu, unafikiri wanaangalia kitu cha maana.
Wanasoma Biblia.
Alafu ukiwasogelea bahati nzuri ukawauliza, kwanza teacher, tulikuwa tunaangalia matokeo ya mtihani. Wanakuwaje? Wanakuambia wanaangalia matokeo ya mtihani, utawafanyaje? Unasema kweli wanaangalia matokeo ya nini? Ya mtihani. Kumbe wale mle ndani walikuwa waangalii matokeo ya nini?
Ya mtihani.
Wengine wako kwenye katuni
Ndiyo.
Mapepo.
zinazofundisha zingine uchawi, zingine zinafundisha ujambazi, zingine zinafundisha ugomvi, ukatili,
Handshake.
Ndiyo.
ushoga, wanaangalia.
Ukatili.
Yote viko kwenye nini? Kwenye
Utandawazi.
tena simu vingine vya 50,000. Sio kama ina bei kubwa. Kasimu ka 50,000. Lakini ndani ya kasimu ka 50,000 kana maovu mengi. Na bahati mbaya nikwambie, kila unachopenda kukiangalia mtandao wewe unajua. Kwa ukifungua wao wanakuletea unachopenda kuangalia, kwa sababu ile ni AI inafahamu. Inaitwa nini? Akili mnemba. Inajua huyu Anapendelea kuangalia picha za uchi. Kwa ukifungua tu zinazoanza kuonekana ni picha za nini? Ngoja niwasaidie kidogo. Na kuna wengine hapo wanaangalia, ndio maana hata ukiambia kuombea Roho Mtakatifu, jipu kavu. Unaanza kuangalia huyu ni kweli ameokoka huyu?
Ni utandawazi.
Naomba msitaje mtu. Msitaje mtu. Nisikie nani? Kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jamani, tuabudu Mungu. Wengine tuna kuabudu wamezama lenyewe. Yaani kila akifungua macho anaona mapicha mapicha tu ya uchi. Ndio anamjia mara ya uchawi. Ameangalia kwenye nini? Eh? Na wengine kwa sababu hawana simu wanaenda kwenye zile zinaitwa Play Store. Si PlayStation PS. Kwenye PS vile vibanda vya mtaani.
PlayStation.
Yes.
PlayStation.
Sijasema mtaje mtu. Yaani wewe una tabia mbaya hata ujijui. Yaani unanyosha wenzako vidole. Siku moja hapa wakakutana kundi la watoto wa kanisa hili. Sisi tunapika hapa chakula, wenzetu wameenda kwenye nini? Kwenye PS. Na usitegemee kwenye PS wanaonyesha picha za Yesu kazaliwa kule. Mimi sijawahi kutana eti Yesu amezaliwa inaonyeshwa kule, mateso ya Yesu inaonyeshwa kule. Yaani kule anaonyeshwa mambo ya ajabu, ugomvi, mambo haya. Kwa usipojihadhari wewe mwenyewe na utandawazi, unaharibikiwa wewe.
Mwenyewe.
Sema amina.
Amen.
Na Mungu akusaidie, kwa sababu watoto wengi leo wameathirika sana na kwa sababu ya nini?
Amen.
Ya utandawazi.
Ya utandawazi.
Wazi.
Wanazitumia simu vibaya, ziwe za kwao au za wazazi wao. Kuna mtu mwingine
Amen.
yaani hata kama chakula umemwekea hapa, yeye yuko na simu anachota wali hapo sasa, na huko inaendelea, utakuta mkono uko kwenye wali na huko amekaa kaganda hivi ka sanamu. Yaani huu mkono huwezi ukaja na huko hataki kufanya nini? Kuacha, yuko tu hapo. Labda kwa neema ya Mungu atokee wewe. Mmoja akawa ananyoosha. Alafu hapa na glasi ya anakunywa juisi, ananyoosha na anaangalia.
Na nasi.
Sasa kama anaendelea kuangalia, anaangalia, anaangalia, akakumbuka anatakiwa anywe juisi.
TV imewasha, game lipo.
Kumbe wakati anaangalia huku hakuwa ameshika glasi, ameshika nini?
Miss.
Kwa akasema ngoja ninywe nini? Alipofanya hivi
Angalia kweli. Kanywa kweli hapo. Mpaka domo
akaungua, anaanza kutupa, lakini kilichomponza ni nini?
Mitambo. Huyu wa mitambo.
Vilivyokuwa ndani ya utandawazi vilimletea shida, vikamwathiri. Na wewe, mimi nasema sio kama uyafanye, ni bahati mbaya tu, kwa sababu wewe hufanyi kwenye pasi, lakini ipo siku hapo utakuja hapo una kovu mdomoni, nitakwambia mwenzetu, kovu hili ulipataje? Ah, pasi. Ulikuwa una pasi mdomo?
Tandawazi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amen.
Maana hapa nataka kuweka msingi. Kwa hiyo utandawazi una faida kubwa kama ukiutumia vizuri.
Sawa sawa. Vizuri.
Kwa mfano mimi binafsi Hii simu ile ni simu yangu pale ndio narekodia. Sawa?
Ni kamera sio simu.
Tukio ninalolifanya baya zuri.
Nzuri.
Kama kuna watu wanaangalia, wanasikiliza, maana yake kuna kundi kubwa linafanya nini? Linasikiliza habari za faida na hasara za nini?
Nasikia za utandawazi.
Lakini mimi simu natumia kuandika nini? Vitabu.
Vitabu.
Kwenye simu yangu mle ndani kuna vitabu. Huwa naiombea isipotee kwa sababu vitabu ninavyo viko vingi mle. Lakini kuna vingine navihamisha. Namhamishia mtu, nahamishia kwa mtu mwingine. Nimemaliza kuandika kitabu chenye maswali 1000, yameshapita 1000, lakini maswali 1000 na nitakitoa. Maswali 1000 nini? Ya Biblia. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha nini? Cha Ufunuo. Yaani ukikishika kile kitabu ukiwa unajibu yale maswali, maana yake utajua vitu vingi kwenye nini? Kwenye Biblia. Lakini nilitumia vifaa vinavyohusiana na utandawazi kinachoitwa nini? Simu. Kwa sababu ndani ya simu kuna sehemu ambapo kuna note, kuna notebook ndani ya simu. Sehemu naandika kabisa. Unaweza kaandika. Kwa kufikiria nimeandika maswali 1000 na ile simu haijajaa. Kwa mimi naitumia simu kwa nini? Kwa faida. Sema amina. Naitumia simu kwa faida. Natumia simu kuhubiri Injili. Wale wanaonifuatilia wanajua. Kuna siku nakaa nahubiri Injili, naandika maneno ya Mungu na yatuma huko. Wewe unaitumia simu kwa nini? Kwa unapoangalia kiroho chako, unatakiwa angalia na vitu unavyovifanya. Umekaa kwenye TV kuanzia asubuhi mpaka jioni, hujaomba hata dakika 0. Hapo unataka uje kuwa wa kiroho. Mapicha ulikuwa unayaangalia hayahusiani kabisa na mambo ya Mungu. Wala uangalii kwenye TV. Bahati nzuri kuna television ya kina Upendo TV, sijui kuna nini?
Sibuka. Sibuka.
Sibuka,
Habari maalum.
Abudi.
Rock TV.
Tumaini TV,
Abudi.
Rock TV.
Jehovah Jireh.
Habari maalum.
Arise and shine.
Jehovah Jireh. Arise and shine.
The Gospel.
Hapo mnafahamu, lakini hizo zote, yani hizo zote
Baraka.
Abudi.
sio waangaliaji.
Wewe Abudi anataja gospel.
Waangaliaji wengi wanaangalia inde ndio wanaangalia.
Ah, basi na wewe unajua.
Ndio hapo amekaa mpaka ametoa macho.
Anachezaje?
Ukimwambia niimbie nyimbo za wale wataalamu wengine wa huko duniani, humu kichwani anazo za watu 50, anaweza kaimba. Huu wimbo nani? Anautaja. Huu wimbo nani? Anautaja. Ukitaja hizi nyimbo za waimbaji wa makanisani, hajui hata nani kaimba.
Ndio.
Kwa sababu kwanza hazisikilizi. Jamani, asifiwe Yesu.
Amen.
Nazungumza faida na hasara za nini?
Na hasara za utandawazi.
Za utandawazi. Sasa je, utandawazi ulikuja kwa bahati nasibu au ulikuja kwa ghafla au ni mpango kamili wa Mungu?
Au
Tuulizane, au mpango kamili wa shetani ni ipi?
hapana, ni au.
Mpango kamili wa shetani.
Je, utandawazi ni mpango kamili wa Mungu au ni mpango kamili wa shetani?
Ni au. Ni au.
Eh?
Ni au.
Sauti basi, mbona mnajibu kwa mpango kamili wa shetani.
Ni au.
Kwa tunakubaliana wote kwamba utandawazi ni mpango kamili wa shetani.
Hapana. Ni au.
Jibuni tu kwa amani. Ndiyo, eh?
Hapana.
Okay.
Napinga.
Na kwa nini?
Ni au.
Kwa sababu humo ndani vitu vingi ni vya nani? Vya shetani. Vya Mungu vimo havimo?
Vimo.
Kwa nani ana nguvu kati ya shetani na Mungu?
Mungu.
Eh?
Mungu.
Sawa, mwingine sasa shetani, Mungu. Sasa mimi nataka niwafungue macho. Utandawazi ni mpango kamili wa mbingu wa Mungu.
Amen.
Ni kwa sababu sisi ambao ni watoto wa Mungu tumeshindwa kuutumia utandawazi kama anavyotaka Mungu. Tumeruhusu mawakala wa shetani wautumie, Na ndio maana tunaona utandawazi ni mpango kamili wa nani? Wa shetani, kitu ambacho si kweli. Utandawazi ni mpango kamili wa Mungu. Alitaka tuutumie utandawazi ili kupeleka Injili. Kwa nini? Dunia nzima ipate kuelewa habari za nani? Za Yesu kwa njia ya utandawazi, kwa sababu tayari utandawazi unaifanya dunia kuwa nini? Kijiji. Nikihubiri hapa, Marekani watasikia, China watasikia, Uarabuni watasikia, kote mabara yote, ili mradi wakiniangalia watasikia. Na leo kwa sababu ya teknolojia imekuwa, mtu anaweza akanisikiliza alafu akaona mbona hanielewi kwa lugha yangu, kwa sababu nazungumza Kiswahili, akaamua kufanya mnaita nini? Akafanya translation. Akishafanya translation, inaanza yale maneno yangu atayasikia. Matokeo yake atasikia ya kwamba habari nazungumza habari za nani? Za Yesu. Kwa hiyo makosa yetu, sema makosa yetu, uzembe wetu, uvivu wetu, kuto kujitambua kwetu, tumeruhusu mawakala wa shetani kuutumia utandawazi ili kuiharibu dunia. Lakini kama tukishtuka na tukaongeza bidii, tukatumia utandawazi kuzisema habari za Yesu, tutaiponya dunia, tutaiponya dunia. Na hilo swala linaanza na wewe, sio mtu mwingine. Yaani mimi niamue kutumia utandawazi kwa ajili ya kusema habari za Yesu, kwa sababu ni rahisi sana. Sema ni rahisi sana. Ukashika simu hiyo unaochezea ya mama, si ya baba, ya mjomba, ya shangazi, au ulionunuliwa baada ya kuambia walimu wanataka niwe na simu ili niwe najibu maswali, haina shida. Ukafika sehemu panapo rekodi, kwa sababu wewe mnajirekodi, mwingine anajirekodi hivi. Akili zake ili tuone.
Ndaja kuchomana. Haya. Tusaidiane kuchomana.
Mwingine ameweka simu ukutani,
Haya, ngoja mje muite pale mbele. Subiri. Endeleeni kutaja.
auongo kweli?
Kweli?
Na nyie haumu kanisani, na nyie mnaiga ya mbona anajirekodi vile, naona unakaa kama mtego. Kwani picha zenu hatuzioni? Si mnaziposti? Yaani bahati mbaya au nzuri, utandawazi ni wa ajabu. Ukiposti leo, hata kama ikipita miaka 20 mbele tutakuona, hata kama ni 100. Na ole wako posti mbaya, alafu binti baada ya miaka 16 20 mbele unataka kuolewa, watu wanapeleka picha tu, unataka kuoa huyu? Yaani ndio huyu kabisa jamani.
Unamjibia riski
Au naona pepo? Ambia sio pepo. Ndio nataka kumuoa, sio pepo huyu. Kwa kweli hapa naona sio mtu. Anafunika, anasema huyo sio Mungu. Utajikosesha fursa wapi? Mbele. Acha kuolewa, unataka kuajiriwa. Si wewe si una maisha mbele ya safari, unataka kufanya nini? Kuajiriwa. Kikao cha waajiri kinaanza kupitia ukurasa wako wa Facebook. Huyu ndio huyu anakuja, huyu kabisa, mkurugenzi huyu, hata kama amefaulu vizuri, lakini kwenye kampuni yetu huyu atatutesa, achana naye.
Nachoka. Nachoka.
Watu wengi wamekosa kazi kwa sababu ya picha za kwenye nini?
za mtandaoni.
Kwenye mitandao. Wamekosa fursa. Haujaona wanachofanya? Alipochaguliwa Rais Magufuli, hata Rais Samia, yaani wakaleta picha yake ya Akiwa mwanafunzi. Yaani watu kumbe wanazo. Sasa usifikiri watu hawana picha zako, wanazo. Zile picha za ajabu ulizopiga zile wanazo, ulizoenda kupigia bichi zile wanazo. Maana bichi hatukwako walimu, umepiga na mkaka. Na wewe mkaka umepiga na nani? Na mdada bichi.
Haya.
Mnaogelea kwenye nani moja, boya moja, ila ile mpira ni moja. Zile picha watu wanatunza, wanakusubiri. Na shetani kuna sehemu anakusubiri. Unapotaka kuchomoka tu, yeye analeta picha. Watu wakiangalia picha, mchezo ufanya nini? Unabaki jamani, Yesu, mimi Yesu, mimi na mkosi gani? Una mkosi, umeponzwa na vitu ulivyovitengeneza wewe.
Na picha mwenyewe.
Kwa jiepushe sana na nini? Na maisha ya kwenye
Picha.
mtandao. Ukipiga picha, piga picha ya kistaarabu.
Ndio.
Umevaa vizuri, piga picha yako nzuri. Sio mara umepiga picha umetubinulia mikono. Ili tusaidie nini? Sema Mungu nisaidie. Maana dunia imeharibika. Kwa hiyo kwenye vikundi una uwezo wa kuangalia unachotaka. Ni wewe. Wengine akiingia kwenye mtandao ni kuangalia tu wachekeshaji. Yeye hana kingine, wachekeshaji. Mpaka akili yake imekaa kichekeshaji chekeshaji. Hata akitaka kujibu maswali darasani anataka kumchekesha mwalimu. Liko wanafunzi lingine mtihani wa form 4 likashindwa jibu, likachora picha. Bali kabisa akachora picha zombi. Hapo akakusanya. Kwa nini? Humu kichwani mwake ndio yaliyo sema utandawazi. Sema utandawazi una faida na hasara. Na hasara inategemea na tabia yako wewe. Sema basi. Sio mimi, sema wewe. Wewe sema na hasara inategemea na tabia yangu mimi, sema. Namna unavyoutumia nini? Ni wewe. Leo tuna washirika, yaani kiroho chao ni kama bati. Yaani ukipiga unasikia gang gang gang. Jamani tuombe, yupo tu. Mwisho anaanza imeshindikana sasa, anaanza kuigiza. Wewe una pepo hizi hapa. Sina hata mimi nakutana nao, tunakesha nao, tunaona. Maramba. Kumbe humo ndani kuna matakataka yamefanya nini? Umeyajaza wewe. Hajakujazia mtu, ni wewe kwa hiari yako, kwa sababu usipoyafanya, usipoyafuatilia hayawezi akaingia ndani yako kwa kulazimisha. Ukiona yako ndani yako ni kwa sababu umeyafanya. Sema amina. Sema amina. Na mbaya zaidi, siku hizi kuna wanaita si blog au page ambazo ukitaka kuangalia ni lazima ulipie. Tena sio huko sadaka watoi, lakini kule wanalipia. Ukisema jamani sadaka tumchangie mchungaji, hamna. Yeye kule analipia 500 ili aangalie mapicha ya ovyo.
Matokeo yake baada ya miaka miwili mitatu, ukiweka mkono hapo ana mapepo kama milioni. Unakemea mpaka sasa unaona hii hapa tutakemea mpaka lini? Mwisho anakuwa mengine batili sasa. Yamezidi. Kayakusanya mwenyewe, mapepo yanajaa tu, yeye yuko anajaa. Weka mkono hivi. Unashangaa mara anapelekeka kama nyoka, anaanza kama kobe. Jiepushe na utandawazi. Iwe unatumia simu ya mama, ya baba, ya shangazi au ni ya kwako. Ukiamua fanya mambo yanayostahili. Nimesema hivi, utandawazi ni mpango kamili wa mbingu, mpango kamili wa Mungu, ili tuweze kuutumia kwa ajili ya Injili. Ndio chanzo, ndio faida ya utandawazi. Nisome andiko, maana naweza kusema andiko liko wapi mwalimu? Sisi najua ni shetani. Na watu waishawaambia, unajua simu ni shetani. Ah, simu sio shetani, shetani wewe. Kompyuta sio shetani, shetani mwenyewe na akili zako. Unakaa kwenye TV masaa 3, kwani umesikia shetani amekuja kukaa kwenye TV? Masaa 12 yuko kwenye TV unabadilisha mchana.
Mwamba masaa mawili.
Ile imeisha, ile inaanza saa 4, saa 4, saa 4. Kaangalia maharage nitaenda yanaanza kuungua. Amekaa kwenye maharage yanaungua mpaka yanakuwa majivu.
Nasema Dorcas hapo.
Halo? Wewe usilale, nitafundisha utandawazi balaa.
Wewe Debora usilale.
Kaa vizuri. Asifiwe Yesu. Danieli sura ya 12. Tunataka tujue, je, utandawazi ni mpango wa shetani au ni mpango wa Mungu?
Danieli ngapi?
Mstari wa 4.
Sura ngapi?
Danieli ngapi? 12:4.
12:4. Huu unasikiliza vizuri.
Tasoma. Nao nasema.
Ki
Kwa hivyo hujafika.
Ai hapa. Lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya,
Yafunge maneno haya,
ukatie muhuri kitabu,
ukatie muhuri, ukathibitishe hiki kitabu
hata wakati wa mwisho.
hata wakati wa mwisho.
Wengi wataenda mbio huko na huko,
Wengi wataenda mbio huko na huko.
na maarifa yataongezeka.
Utandawazi ulizaliwa hapa na maarifa yataongezeka. Na leo maarifa yamefanya nini?
Yameongezeka.
Yameongezeka. Na ndio maana unaweza ukachukua simu ukauliza swali wakakujibu. Swali la Kiswahili anayejibu ni kompyuta inakujibu. Huko huko inaitwa, wanaita akili mnemba. Sasa mavioni humu watu hawaumizi tena vichwa. Yeye ni kufanya nini? Ni kushika tu.
kugugu
Swali gani ametuma mwalimu fulani, wanaliweka tu.
nishike nikwambie,
Wanaleta majibu shamba.
kishikwambe
Yeye anachofanya ni kulinganisha akili mnemba hii na akili mnemba hii na akili mnemba hii.
kushika nikwambie.
Labda akitaka kujiongezea ndio anaanza kulinganisha, huyu kaandikaje, huyu kaandikaje, huyu kaandikaje. Akiichukua ana copy, ana paste, anaongezea Viswahili vyake au Viingereza vyake kidogo, majibu yaishafanya nini? Yaishapatikana, anapeleka, mwalimu anaweka tiki. Kuna mwalimu mmoja chuoni akatuma simu swali lake, watu wakajibu kwa kutumia AI. Yeye akawa anamjibu mwanafunzi, mwalimu yule anasema hii hapa umeipata kwenye AI fulani. Kila aliyejibu hii hapa umeipata kwenye AI fulani. Maana yake hujatumia akili yako wewe mwenyewe. Lakini maarifa yameongezeka. Watu watakwenda mbio huko na nini na huko. Yaani ni rahisi kuondoka leo Tanzania nikafika China leo. Kwa sababu kuna siku hizi kuna ndege ya kutoka Tanzania, ilikuwa ndege kutoka Tanzania kwenda China, sio kama inaendelea. Yaani ikiinuka imeinuka iende Wapi? China. Masaa 8 hewani. Wakati huo mtu anayetoka na basi Dar es Salaam kwenda Mbeya hajafanya nini? Hajafika. China amefanya nini? Ameshafika. Watu wanaenda mbio huko na unawezekana ukatoka Buguruni unaenda Ubungo kwa basi daladala, ukakutana na foleni ya Buguruni Tabata, mtu akapanda ndege airport kwenda Nairobi, yaani mtu wa Kenya akafika,
Mtu wa Ubungo.
anaenda Ubungo hajafanya nini? Hajafika. Zamani ilikuwa ili utoke hapa kwenda Ulaya ni miezi 3, kwa sababu ilikuwa ni meli. Maarifa yalipoongezeka, mtu anakupigia simu, anambia nipokee kesho asubuhi. Kwa nini? Nitatoka sijui hapa, nitashuka Amsterdam, kutoka Amsterdam nitakuja nitashuka Ethiopia, Ethiopia nitaenda nashuka ndege itaenda mpaka Dubai, kutoka Dubai Nairobi, Nairobi nashuka, yani katembea nchi kwenye ndege, ni kutoa nchi kwenda. Kwa hiyo utandawazi ni mpango kamili wa nani? Wa Mungu. Na kama unaandika kabisa, utandawazi ni mpango kamili wa Mungu ili kurahisisha kazi yake iendelee, ili kurahisisha injili iendelee, ili kurahisisha matendo mema yatokee. Na sisi wa Pentekoste tuliokoka hatutumii sana utandawazi, tunasema tunaye Roho. Mungu naye atuletee utandawazi tuutumie, na Roho naye awepo hapo hapo. Sema amina. Sema amina. Wangapi wameelewa? Sasa ni wajibu wako wewe. Ni wajibu wako wewe. Utafanya fanyaje? Utajilinda lindaje? Na kwa kadri unavyojilinda, utalinda akili yako isiathirike, utalinda moyo wako usichafuke, roho yako nayo isiharibike, na utu wako uwe salama. Kwa sababu utandawazi unaanzia vitu vyote viko wapi? Kuna macho, alafu
Akili.
Akili,
baada ya akili moyo, alafu roho na utu.
moyo,
Unashangaa huyu jamaa amekuwa mnyama, kumbe amejifunza kwenye nini?
utandawazi.
Mtandao, unyama, kupigana. Unashangaa mtu katili, ukatili kaupata wapi? Kumbe ameangalia mapicha ya ukatili. Yeye kazi yake ni kuangalia mapicha, wanachinjana tu, kuchinjana na wewe ndio unaangalia. Unafikiri roho gani inaingia ndani yako? Kuchinjana. Unaangalia tu picha za makahaba. Utakachofuata na wewe utakuwa nani? Ni rahisi mno. Mbona hutaki kuangalia picha za wahubiri wakubwa? Basi fuatilia hata fuatilia hata Mwalimu Bukuku basi. Hata kama unaona mimi unipendi. Sina na mimi na nani yupo nimo? Au nafikiri sina roho ya Bwana?
Una.
Basi nifuatilie. Nione hata pale wanafunzi unasema Mungu akubariki mwalimu, umefuatilia somo langu. Sasa mnafuatilia, sionage hata mtu anasema ubarikiwe mwalimu. Nijue hapo kuna mwanafunzi anafuatilia.
Mbona tunakufuatiliaga?
Mnafuatilia, mbona sioni komenti? Ili nijue unafuatilia nione komenti.
Tume mbona tunakufuatilia jamani?
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa utandawazi ni mpango kamili wa nani? Wa mbingu. Mungu anamwambia Danieli, siku za mwisho maarifa yataongezeka. Yaani watu wanataka kupambana, ikiwezekana hata kula asiwe aone tu kala. Yaani ndio maarifa yanavyokwenda. Yaani amekaa akapita tu kashiba. Imekwisha shindikana. Lakini kama ingetokea hiyo, sasa hivi watu walikuwa hajihangaishi. Yeye wakati wote amekuta tu kama nini? Ameshiba.
Sherehe.
Ya Mungu hapo ndo kuna vitu ametuzuia, haiwezekani. Kwamba ukute tu hewa umeshavuta, una sababu ya kuvuta na kutoa, hiyo ipo tu. Ndio imeshindikana. Lakini vitu vingine vyote vya maisha vinaingia kwenye mfumo wa utandawazi. Vyote.
Kwa uwezo ukakwepa ukaguzi wote unaofanya kwenye ndio maana hata kama mtu akikwambia bana, naomba nibebee mzigo huu, kama humwamini, kataa kubeba mzigo wa mtu, kwa sababu anaweza akakubebesha madawa ya nini ya kulevya, ukakamatwa nayo wewe.
Ya kulevya.
Kwa nini? Kinachokagua mtambo au mbwa wamefundishwa kukagua wanaobeba madawa nini ya kulevya. Unashangaa tu mbwa hataki kuondoka kwako. Ukitaka kuondoka mbwa anakuzunguka, wanakuja tu wanakukamata. Huyu lazima atakuwa. Wakienda kukagua unayo. Nilikuwa naangalia juzi, kuna kijana amekamatwa na madawa ya kulevya na hela. Yaani namna alivyokuwa ameficha kwenye viatu, amechana msori, anapachika. Kwenye begi mle sijui alichanaje, amejaza madawa ya kulevya na pesa mle ndani. Akipita hapo hawezi kujua. Wakamkamata ile na wanakata na mjini kabisa, wanatoa hivi. Yaani alikuwa na dawa za kulevya hivi. Wakamkamata. Kwa usijidanganye, utandawazi unafichua na mambo maovu mengi. Serikali nyingi wanatumia kufanya ukaguzi. Ndio faida hii. Sema amina. Wewe tumia kuhubiri nini? Sasa tunajilindaje? Sema tunajilindaje? Tusome andiko la pili. Tunajilindaje? Waefeso 5:15 mpaka 17. Hamna aliyepata? Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Tano ngapi?
Angalia mwenyewe jinsi unavyoenenda. Nini unaangalia kwenye mitandao nini ya kijamii? Wewe ndio wa kujiangalia. Kwa nini zamani hizi ni za uovu? Kwa nini? Kwa sababu humo ndani wameingiza mambo mengi ya uovu. Waovu wanawekeza vitu vingi ndani ya mitandao nini ya kijamii.
5 17.
Kuna nani moja inaitwa Opera. Huwa ina taarifa nyingi za habari. Sasa mimi kila nikilikuwa nikifungua, yaani ukifungua tu picha zinazokuja za kwanza hapo wamekaa uchi, wamefanya nini? Nikasema hawa wana akili mbovu, hawana kwani nisiposoma hii nitakufa. Nikafuta. Yaani mimi kabla kunishawishi kwamba fungua Opera, siwezi nikaifungua kwa sababu najua nini ambacho kinaanza. Shangaa picha za watu waliokaa uchi nyesi, alafu ndio anakuletea taarifa. Kuna faida gani? Ndio maana nasema angalieni. Kuangalia ni kujilinda. Jilindeni. Unaangalia nini kwenye mitandao ya kijamii? Ni wewe, sio mtu mwingine. Sema amina.
Amen.
Ukiangalia ovyo utaharibika wewe. Kwa umri ulionao ulitakiwa uwe wa kiroho mpaka shetani anatikisika. Lakini umri ulionao, yaani hata kiroho chenyewe hata shetani hajui kama upo. Yaani shetani unafikia tu hajui kama upo. Huwezi ukaomba, huwezi ukafunga, yaani huwezi chochote, huwezi ukanena kwa lugha, yaani upo tu kama mzigo. Kama kinachokusaidia ni maombi ya wazazi wako, labda ndio wanaokubeba, na siku wakiacha kuomba wewe haupo, umeshika. Yaani nao wapumzike, kama kuanzia leo hatuombei watoto, tutakuwa tunajiombea wenyewe. Yaani wewe dakika sifuri shetani ana wewe. Ukijilinda, utalinda moyo wako, utalinda roho yako, utalinda akili yako, utalinda macho yako. Anasema zamani hizi ni za uovu. Anayepasa kujua hizi ni zamani za uovu ni wewe. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Kwa jilinde. Mwambie mwenzako jilinde. Kwa faida yako mwenyewe na usalama wako mwenyewe. Mungu akusaidie.
Mungu akusaidie.
Aliyeko nyuma yako Debora amelala, yuko macho.
Dada, wewe dada, amka.
Hebu muamshe basi. Akae aniangalie mimi mwalimu.
Yaani alikuwa amelala.
Alikuwa anaota
Pole. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jilinde. Andiko jingine ni hili hapa. Warumi 1:28. Warumi 1:28.
Tasoma naye nasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Mwalimu Amos anakuzidi.
na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Yaani walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
wayafanye yasiyowapasa.
wayafanye yasiyowapasa. Yaani kuna wakati kwa sababu umeyang'ang'ania, Mungu hawezi akakulazimisha. Atakuacha uendelee kuyaangalia, lakini kwa hasara yako wewe mwenyewe. Mungu anasema walikataa kuwa na Mungu, walikataa kumuomba, walikataa kusoma neno, walikataa ibada, walikataa kumtumikia, walikataa kufanya matendo mema ambayo Mungu anayapenda kwa sababu ya yale waliokuwa wanayaangalia. Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyopasa. Na ndio maana leo unaweza kukuta binti anatembea uchi, ni kwa sababu Mungu kamwacha, amekataa kuwa na nani? Mungu. Kwa sababu ni nini kinachokushawishi binti mwenye akili timamu, mwenye wazazi, ukija kanisani umevaa sketi mpaka inataka kuburuza ardhi, ukienda mtaani unavaa nguo ya mtoto. Yaani kule nyumbani kwenu unavaa nguo ya nani? Ya mtoto. Sasa Mungu anakuacha kwa sababu ndicho unachotaka kufanya. Anaacha ufuate akili zako mwenyewe, ufanye yasiyopasa. Lakini mimi natakiwa nikatae. Mimi napasa kufanya yanayopasa. Napasa kumtumikia nani? Mungu. Nijue Mungu anataka nifanye nini kwenye maisha haya. Walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, wakaacha Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyopasa. Humu duniani kuna mambo mengi ya ajabu. Ukiendelea unaweza ukashangaa umefanya mambo ya mpaka mtu anasema ilikuwa kwaje huyu binti, yaani unajiuliza huyu anafanya na wazazi? Na ukijiuliza na wazazi, wazazi wake wanajisikiaje? Hata kama hawaoni mitandao ya kijamii, iko siku wataona. Siku moja mbaba mmoja alikuwa na tabia mbaya na yeye. Anapenda kwenda kwenye makundi, wanaenda kuangalia picha za ovyo. Yaani wanakaa kabisa. Yaani siku hizi watu yaani wanaenda kama vile wanaangalia mpira. Siku ya siku wale wenzake wakamletea picha ya mtoto wake. Ameangalia, akuja kushtuka baadaye anasema lakini huyu unamfahamu? Ah, huyu binti hamna. Akaambiwa ni mwanao fulani. Alitoka huko BP juu. Lakini kwa sababu alifuata akili yake mwenyewe, amekataa kuwa na nani? Na Mungu. Mungu akamwacha afuate akili yake, afanye sio nini? Yasiyopasa, yasiyofaa. Kwa hiyo jiepushe, Mungu asije akakuacha. Mwambie mwenzako jiepushe, Mungu asije akakuacha.
Jiepushe, Mungu asije akakuacha.
Wewe unamwamsha wakati mimi nakuja. Mbona akiwa amelala unamwamsha? Yeye hataki kusikiliza haya. Mwambie mwenzako jiepushe, Mungu asije akakuacha.
Jiepushe, Mungu asije akakuacha.
Fuata akili zako zisizofaa.
Usifuate akili zako.
Ni wewe ukiamua, Mungu atakutetea. Andiko la mwisho, Petro wa kwanza 4 mstari wa 7. Petro wa kwanza 4:7.
Nasoma. Na inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Inasemaje? Kumbuka hivi, mwisho wa mambo yote, na mitandao ya kijamii manake nayo itaishia. Mwisho wa mambo yote, mwisho ya wanadamu, mwisho wa dunia umekaribia.
Basi iweni na akili.
Anasema iweni na nini? Iweni na nini?
Akili.
Kwa sauti sema niwe na akili.
Niwe na akili.
Anasema basi iweni na akili, halafu
mkeshe katika sala.
Kesheni katika sala. Yaani jiombee sana. Kanisani kwenye mikesha, njoo tuombe. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Hata kama teknolojia inazidi kukua, mambo mengi yanaendelea kwenda kwa kasi, mwisho umefanya nini? Umekaribia. Mwisho umefanya nini? Sauti nataka nisikie. Mwisho umefanya nini?
Umekaribia.
Mwisho umekaribia. Kesha katika sala. Wewe unayeangalia unaokesha kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TV, mwisho wa TV na umefanya nini? Umekaribia. Mwisho wa hiyo simu umekaribia. Mwisho wa mambo yote. Hili ni neno la Mungu. Mambo yote yamefanya nini? Umekaribia. Kesheni katika sala. Ombeni. Kwa maana nyingine, wekeza nguvu zako kwa Mungu, maana ndiyo salama yako. Wekeza nguvu zako kwa Mungu. Jamani, dhambi ni mbaya, imetuletea haya. Bwana Yesu apewe sifa. Sijasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Leo nimejua kwamba utandawazi ni mpango kamili wa mbingu ili tufanye kazi yako. Naomba unisaidie mimi. Naomba unisaidie mimi nifanye vizuri, nisielemewe na mambo ya mitandao, hasa kwenye mambo machafu, katika jina la Yesu. Kila mtu ajiombee. Omba, omba. Kama ulikuwa unafanya hayo mambo, unaangalia mapicha yasiyostahili, jiombee, mwambie Mungu, ponya moyo wangu, ponya moyo wangu, achana na viatu wewe, ponya moyo wangu. Mwambie Mungu, ponya moyo wangu, ponya akili yangu, nisaidie niondokane na ulevi huu wa simu, wa mitandao, tena kwenye mambo mabaya yasiyostahili. Wewe unajijua, na kama unajijua, jiombee mwenyewe na Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe. Unajua namna unavyokaa na simu kwa muda mrefu kwa hayo unayoyaangalia, wala hiyo haihitaji mtu mwingine aje akushuhudie. Moyo wako mwenyewe unakushuhudia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa sababu nimezungumza na watoto hawa. Neno lako ni uzima, neno lako ni uponyaji. Na wewe unalituma neno ili liponye, unalituma neno ili litakase, unalituma neno ili Bwana litende mambo makuu mno katika mwili, katika moyo wa mtu mmoja. Nami Bwana, onyesha neema yako kwa kijana huyu, kwa binti huyu, katika jina la Yesu Kristo. Unajua namna mitandao ya kijamii ilivyoharibu akili zake, ilivyoharibu fikra zake, ilivyoharibu moyo wake. Katika jina la Yesu Kristo ninapeleka uponyaji. Neno lako ni uponyaji. Msaidie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaikataa kiu Mitandao inayozidi kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na kile ambacho kimeharibu ufahamu wake Bwana ninaking'oa, hakina nafasi. Bwana ninakushukuru, asante kwa sababu ni mwema, asante kwa sababu ni mtakatifu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu sana. Libarikiwe jina lako. Hata wale wanaoangalia, e Mungu, nao Mungu mtakatifu ninawaweka mikononi mwako, naomba umsaidie, maana kuna mwingine ameshindwa kutoka hapo, lakini upo Mungu uwezaye kumsaidia ili aweze kutoka. Mwingine ameshindwa kuachana na simu, lakini wewe Mungu unaweza kumsaidia ili ajitambue, maana umesema angalieni jinsi mnavyoenenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe ni mwaminifu Baba mponyaji, uponye kizazi hiki, uponye e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wote tuseme amen.